Rafiki yangu, leo nataka nikwambie kwamba mwishoni mwa maisha yako, jua utakumbukwa kwa vitu vikuu viwili tu: matatizo uliyosababisha au matatizo uliyotatua. Safari ya maisha ya watu wengi leo yako njia panda, kwa sababu walisababisha matatizo mengi kuliko matatizo waliotatua. Watu hawatakukumbuka kwa wewe jinsi ulivyo, bali kwa maono ambayo uliyaacha na bado yanaishi. Watu hawatakukumbuka kwamba wewe ni mtu fulani, watakumbuka ile faida ulioitengeneza kwa watu na hasara ulizoziondoa kwa watu. Watu duniani hapa wana matatizo, wanahitaji kutatuliwa matatizo. Watu hapa duniani wanataka faida, wanataka watu wa kuwapa faida. Watu hapa duniani wana majanga, wanahitaji watu wa kuwaondolea majanga. Nataka nikuulize, wewe ni mtu wa sampuli gani hapa duniani na unataka uache impact gani kwenye maisha ya wanadamu? Unapoona unaishi kwa ajili yako, maono yako mwenyewe, ya maana hautimizi kusudi la Mungu na hakuna chochote cha maana unachokifanya duniani. Ili uonekane ni binadamu ambaye umeacha historia, ni pale ambapo unagusa maisha ya watu wengi kutoka kwenye level zisizofaa kuingia kwenye level zinazofaa, kutoka kutojitambua kuanza kujitambua, kutoka kupata hasara hadi kupata faida, kutoka kukosa mwelekeo hadi kuanza kupata mwelekeo, kutoka kuishi maisha ya hali ya chini hadi kuwapandisha thamani na kuwa nyota hapa duniani. Leo anza kujiuliza maswali hapa duniani, ulikuja kufanya nini? Anza kujiuliza maswali hapa duniani, wewe umefanya impact gani ambayo dunia itakukumbuka siku ukiondoka duniani? Rafiki yangu, kuja kwa bahati mbaya. Rafiki yangu, kuja kama ajali hapa duniani. Ulikuja kwa assignment maalum. Usipoitambua ukaanza kuifanyia kazi na kuishughulikia dakika hii, ina maana maisha yako utakuja kuishi kama kivuli na usiache alama ya kudumu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Jitambue dakika hii, anza kutimiza kusudi la maisha yako hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.